Hi guys, mambo vipi? Karibuni tena leo katika YouTube channel yangu. Na siku ya leo nimeletea kitu ambacho watu wengi mlikuwa mnaniuliza ni kuhusu ni product gani natumia kwenye mafuta, kwenye nywele zangu sorry. Mafuta haya ndio nayotumia na mafuta haya so popular sana niseme, ni kutokana na kuwa mtu aliyokuwa anayauza hakuwa anajua haya masuala ya mitandao ya kijamii. Na niliyapata haya mafuta mume wangu mimi ndio aliniletea kutokana na watu hapo kazini kwake wengi wanachukua mafuta kwa huyu dada. Sasa naye akawa amenichukulia mimi, yeye huwa anatembeza tu. So nilivyoyatumia kweli nimeona matokeo mazuri, maana niliwahi kununua mafuta mtandaoni na nilinunua bei ghali 30,000. Nilitumia lakini mafuta hata yakunisaidia kitu. Kwa hata nilikuwa natumia sina imani. Lakini nilivyosikia natural na mimi vitu natural nikisikia huwa nahisi uchizi. Na nikayatumia kweli yakanipenda. Unaweza ukaona ujue mimi sio wale watu wa edit, sio ameedit nywele akazirefusha. Unaweza ukaona ni video kabisa, reality video zangu ziko humo. Unaangalia kipindi inaanza video na sasa ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukaona nywele zangu zilivyokuwa zimeimprove. Video zangu zipo humo nyingi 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 ambazo nimeachia nywele zangu kabisa. So unaweza ukaangalia ukaona ni nywele jinsi zilivyo zimejaa kichwani na jinsi zilivyo nzuri. Hata wateja wangu wengine wa kwenye channel walikuwa wanawahi kuja dukani kwangu wananiuliza, Neema unatumia mafuta gani? Sikuwa nimejua huyu dada ni wapi. Sasa siku moja nikamwambia mume wangu kwa mafuta yangu yameisha, nahitaji nionane kabisa na yule dada. Nikaa nimeonana naye. Kuonana naye nikamwambia mimi nina channel na nina watu wengi wananifahamu. Nilikuwa naomba product yako nikakutangazie ili ukiiona hiyo product yako watu wengi wataipenda kutokana na mimi mwenyewe nimeitumia. Na mimi siwezi nikaleta vitu vya uongo uongo kwenye channel yangu. Nitaharibu channel yangu na ina wapenzi wengi nafahamu. So nilivyoona ni kitu cha uhakika na ni kweli, nikaona nimtangazie na ni kitu kizuri sana vipenzi vyangu. Kwa hiyo wale mliokuwa mnalia matatizo ya nywele kama mimi ndugu yenu, sahau. We mtafute tu huyu dada utapata mafuta yake. Vile vile unaweza ukanitafuta mimi kwa namba zangu. Namba zake ni hizi hapa chini ambazo ni 0758 00 78 11, na hii ya kwangu ni hii hapo juu 0762 03 23 77. Vile vile mawakala wangu wa losheni, nilikuwa napenda muwe mawakala wa hii product. Msiwe na wasiwasi, ni kitu cha asili na hakiharibiki. Maana mimi niliyatumia mafuta yake na nilichukua kikopo kidogo tu mara ya kwanza na nilikitumia kwa muda kama wa miezi miwili kabisa. So kama pia utatumia ni sawa. Hii ndio RAYROSE Hair Steaming. Hii ni steaming, unaweza ukaiona kopo lina sheki imebaki kidogo. Na haya ni RAYROSE Hair Oil. Haya ni ya kwangu kabisa, nimenunua. Hizi ni zangu, labda hiki kidogo ndo nilimwomba kwa ajili kwamba nitaonesha kopo kubwa na dogo. Hizi ni zangu steaming pamoja na mafuta. Na hii hapa ndo RAYROSE kopo dogo. Kopo dogo lina bei nzuri sana, yani yuko vizuri, ana bei nzuri. Kwa hiyo unaweza ukamtafuta ukapata mafuta yako kopo dogo au kopo kubwa na steaming yako. Steaming, this is amazing, you can't believe. Hii steaming ni nzuri sana. Yaani ukichukua, nilikuwa nafanya tu kwa kila wiki. Naenda pale saluni kwake ananiwekea steaming yangu narudi nayo. Maana nikienda kwake pale wewe aniwekee tu dogo na hela nalipa kubwa. So nikawa naenda na steaming yangu ananiwekea na seti nywele zangu, mafuta yangu napaka, ni maraini na yananukia vizuri sana. So unaweza ukamtafuta kwa namba zake hizi hapo chini, na usisahau kusubscribe kwenye channel yake, anatumia Amina Nasibu. Nawapenda sana, karibuni sana kwenye channel yangu, nione kwenye video inayofuata. Bye.